Nao wabunge walilazimika kujificha kwa zaidi ya saa 2 katika eneo la chini la jengo la Bunge la Kitaifa baada ya waandamanaji kuvamia majengo hayo. Spika wa Bunge la Senate Amason Kingi alitolewa kwenye majengo hayo kupitia ambulensi huku baadhi ya wabunge wakizirai walipokuwa wakihepa eneo la hatari. Seth Olale alikuwa kwenye handaki hilo na wabunge na hii hapa simulizi yake.
Machafuko nje ya bunge yalianza pale ambapo waandamanaji walifika katika mzunguko wa Holy Family Basilica. Kwa takriban nusu saa hivi, maafisa wa polisi walijaribu kuwatawanya waandamanaji, lakini juhudi zao ziligonga mwamba. Ghafla, ufyatuaji risasi ukaanza nje ya bunge na kupelekea maafa na wengine kuwa na majeraha. Hapa hasira zikapanda zaidi. Waandamanaji walivunja ua la bunge na kuingia ndani. Hapa ndipo kitumbua kikaingia mchanga. Kando na makabiliano ndani ya bunge iliyopelekea majeraha zaidi, uharibifu pia ulisheheni hapa, kuanzia bunge la seneti hadi bunge la kitaifa. Bendera za bunge ziligeuka kuwa mavazi ya waandamanaji ndani ya bunge, huku picha za maspika wa zamani zikishushwa chini. Kilele cha maandamano bungeni kikiwa kuingia ndani ya bunge la kitaifa walikokuwa wabunge kupitisha mswada wa fedha.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go.
Hapa iligeuka uwanja kwa muda,
Kwa hapa na hatuendi. Kwa hapa tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys.
na walipotosheka walirejea nje kuendelea na maandamano. Hivi ndivyo hali ilivyo katika majengo ya bunge. Uharibifu kila mahali, kutoka upande wa bunge la kitaifa na hata upande wa seneti. Waandamanaji walipofika hapa hawakuacha chochote nyuma. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, majengo ya bunge.